Nimekwambia hivi, mtoe mwanaume ndani.
Huyo mwanaume ndani hayupo.
Hayupo eh? Nimesema mtoe mwanaume au unataka nilianzishe? Mwenyewe unanijua segere langu, sitaki masiala na mtu. Nimekwambia umtoe.
Nimeshakwambia ndani hayupo huyu mwanaume.
Ah, unajifanya unijui eh? Sasa endelea kumficha, nitakuonyesha.
Pole, nimekutafutia janga.
Asante, hata mimi naona.
Maneno bwana yule mwanamke yule. Mungu kufanya hivi mara hiyo. Ndendere ndendere ndendere. Kuliko kibiti. Wasema kibiti ngoma, wewe debe ngoma lile sio kibiti ngoma.
Lakini mimi naomba uende kule, usinitafutie matatizo. Kwa sababu ameshakuja mara nyingi huko nje.
Haki ya Mungu siendi.
Mume wangu nenda, ongea naye vizuri, kelele zote zitaisha zile.
Siendi kule, acha nipumzike, hata ukimuelewesha anaelewa yule. Yaani yule kama yule wanamsema sijui nani ashangedele sijui yani yule ndo hasa ashangedele yule kule wamemsingizia.
Ndio, lakini nakuomba uende kule kwa sababu yule mshali.
Haya. Mimi nitakwenda.
Ehe, bwana wewe. Unajua kabisa kama jana ilikuwa zamu yangu na huku haukuonekana na nimekuja kule sijakukuta, ulikuwa wapi?
Jana nilikuwa na kisafari kidogo, nilipata dharura.
Yaani wewe unaniona kama mtoto mdogo eh? Yaani unasema kabisa ulipata dharura. Yaani unanidanganya kiasi hicho wakati nilijua vizuri sana kama wewe jana ulikuwa ndani umefichwa mle ndani. Ila sikutaka kuongea chochote. Nimesema nakusubiri, najua utakuja tu hapa. Tutapambana, tutamalizana hapa nyumbani. Alafu unanidanganya unasema ulipata kisafari. Kisafari hicho kisafari gani? Mbona hukuniaga kama kweli ulikuwa na safari?
Mke wangu umeanza wewe. Kila siku utata utata tu mara hivi. Yaani mimi nashindwa hata kutulia ndani huko. Nashindwa hata kukaa nikanywa maji nikafurahi na mke wangu. Ili nikifikiria mambo yako kama haya. Haya nimepata dharura kule sasa ya juu kwa juu. Sasa nikuambie bana wewe uje kule unipeleke twende wote hiyo safari.
Wewe unanichokoza makusudi, alafu unaniambia mimi mgomvi, eti Bimoza anaongea, Bimoza na maneno mengi, Bimoza mmenichoka. Sasa nakwambia na bado. Huu mziki huu nakwambia, yani jipange ndio utauweza. Siwezi kuacha kuongea wakati nadai haki yangu. Yaani haki yangu nisiseme, wewe umejua zamu yangu, kwa nini uliondoka na kwa nini hukuniaga? Kwa nini hukuniaga?
Nilijaribu kukupigia simu, simu yako ilikuwa haipatikani.
Muongo. Wewe unanifanya mimi kama mtoto mdogo. Na nishawajueni ndo tabia zenu. Yaani wewe
Hivi kweli mke wangu wewe, yaani unaniambia muongo kwa umri huu? Yaani mimi nikawe muongo? Yaani unasema kwa sababu muongo. Na watu wengine bwana, mimi sitaki na namna hiyo, unanidharau namna hiyo, muongo.
hasa mimi nilijua sana kama mnanidanganya. Umekaa ndani unasingizia hayupo hayupo, kumbe wewe umewekwa ndani, umekaa ndani unajificha ndani.
Mimi sitaki namna hiyo bwana. Muongo, wewe unaweza kuniambia muongo mimi?
Wananiona kama mimi sina akili vile. Mimi nitaendelea kusema. Unafikiri mimi kusema naacha? Yaani nitaongea, siwezi kuacha. Tutamalizana huko huko ndani. Wewe Biti Belege, yaani ninachokwambia jana nilijua vizuri sana kama mume wangu ulimficha ndani. Ila tu nilikustai. Sasa ninakwambia siku nyingine ukirudia tena yakijitokeza kama hayo uliyofanya jana, nitakufungia mziki, yani mchana kweupe na watu wote watashangaa. Simuogopi nani wala nani, ndo ninakwambia hivyo.
Nitamwambia mme wangu tuhame. Yaani Bi Moza anavonisumbua hivi atakuja kuniua. Yaani sitaki kabisa kukaa hapa.
Kwani Twiga, mama yako na mke mwenzio ana matatizo gani?
Kwani wewe umeona nini?
Mbona nilimkuta mamako kwa mke mwenzie akiwa anamshambulia maneno makali akimtukana? Kwani kuna shida gani au ana ugomvi gani kwani?
Unao hakika na hayo maneno?
Na uhakika, na ndio maana nimekuja kukwambia. Niliona anamtukana, anamsema maneno makali, lakini yule mwenzie hakumjibu, alibaki tu kumwangalia na mamako akaondoka. Sijajua ni shida nini yani.
Basi sawa, nitaifanyia kazi.
Haya sawa.
Mwanangu, huyu mwanamke wa babako kaja hapa, Bi Moza. Ameongea maneno, ameongea maneno, ameongea maneno. Kanichosha sana na maneno yake.
Mama, ina maana mama mdogo katoka huko kaja kukuchamba hapa? Umemkosea nini lakini mbona yule mwanamke anakuwa mkorofi? Yaani kila siku yeye tu. Yeye kama nani? Anataka kuwa mtawala katika hii nyumba. Umemkosea nini wewe? Kwa hiyo baba asilale huku? Shida iko wapi? Mbona anajifanya kama yani anajifanya yeye ni kila kitu anataka kujua yeye. Majifanya mjuaji sana yule mwanamke. Mimi nimechoka na tabia za mama mdogo. Sasa sikalianzisha yeye. Mimi naenda kuimaliza. Wacha nimfuate huko huko. Atanijua mimi ni nani.
Mwanangu usiende. Kama umekaa tumboni kwangu ili tumbo miezi 9, usiende kugombana naye.
Hapana mama, sisi hatuwezi kuacha. Mimi binafsi siwezi kuangalia wewe unaonewa. Anakupanda kichwani. Yesi ni mjeuri. Sasa mimi ni mjeuri zaidi yake. Hajanijua, hajaujua mziki wangu. Yule mwanamke nitamfanya kitu kibaya. Nitamfanya kitu kibaya. Mama, mimi nina hasira sana, acha niende.
We, sitaki uende, ingia ndani.
Mama, hizi siku mbili tatu nasikia kulikuwa na ugomvi wewe na mama mkubwa. Shida nini?
Shida mwenzangu baba yako. Babako yeye anajua kama zamu yangu. Hakuja huku, akaenda kule. Nimemsikilizia wewe labda atarudi, hakuja wala nini. Ilibidi mimi nitoke niende kule. Niende nikampashe. Nimeenda kule ananiambia eti huku hajafika. Niliumia sana. Ndio hivyo ulivyosikia.
Asa mama, si mngeongea tu angeisha mpaka mgombane.
Kwa hiyo unaona jambo dogo hilo eh? Haujui kama mume anauma. Kwa hiyo wewe sasa uko upande wao. Sio tena baada ya kunitetea mimi mama yako nilokuzaa. Hivi unajua kama mimi nimekuzaa kwa shida, nimekulea kwa shida. Tena unahama upande wangu, unahamia upande wao, unawasikiliza wao, unawatetea wao. Una akili kweli wewe? Eh? Wewe una akili kweli wewe? Yaani unasema kabisa eti muongee umalize. Ndoa inauma. Sijaweza kuvumilia. Siwezi. Labda wewe ikifikia ndo utaweza, lakini mimi siwezi. Nimeenda huko huko kwenda kumkomesha na sijapoa bado. Akirudia tena nitajua cha kufanya vile vile.
Ila mama, unapenda ugomvi sana. Baba alisema ukifunga nguo hapa basi siku hiyo itakuwa ya moto.
Atasema sana wewe babako. Na kama wewe uko kundi moja na babako na wale kule, endeleeni. Mtasema ugomvi sitaacha kwa sababu mnanichokoza. Mnavonichokoza mnategemea nini? Nikae kimya? Niwasikilizeni nyie tu. Kwa sababu gani? Eh? Nini mtakachokitanyeni furahisha mimi mpaka ninyamaze wakati mnanichokoza? Kama yeye kweli ananiona mimi mgomvi, asingeenda kulala kule. Mimi nisingeenda. Asingejificha kule, mimi nisingeenda. Lakini kaenda kule, ndio maana nimemfuatilia. Mchokozi nani? Mchokozi mimi, mchokozi yeye. Sasa wewe kaa, watetee hao hao, kuwa upande wao. Mimi nizarau hivyo hivyo na sitoacha. Kaeni muniseme hivyo hivyo, mkinichokoza yani sikubali, niko na nyie. Unafikiri nitanyamaza kimya? Mnanichokoza makusudi eti nisiongee Bi Moza mkorofi, Bi Moza mgomvi. Na wewe tena ushakuwa kundi lao. Mimi tena mama yako, unanidharau tena, sina maana tena. Kukuzaa kote sina thamani tena. Wenye thamani wao na baba yako, si ndio? Sasa endelea hivyo hivyo, moto utawaka humu ndani.
Yaani nitaongea na nitafuatilia mpaka mtajuta. Nakwambia tena ukamwambie na huyo babako. Maanake naona wewe na babako chama chenu kimoja. Mnataka mninyanyase mimi, mnafikiri mtaweza kuninyanyasa mimi? Mimi mwenyewe mtoto wa mjini, kwani mnanionaje? Eti mama wewe mgomvi ukifunga nguo hapa, nitafunga nguo sana. Na mkinichokoza tu kazi moja. Bora uniondokee hapa. Yaani unataka kunitetea mimi, unatetea watu wengine, una akili kweli wewe? Eti mgomvi, mama wewe mgomvi, baba akasema wewe mama mgomvi, ukifunga nguo hapa, nguo hii nitafunga. Si mnanichokoza? Yaani nitafunga sana na mkinichokoza tu nafunga nguo. Niko tayari kwa lolote hapa unaloniona. Hata kwa kupigana niko tayari.
Mke wangu.
Be.
Da. Naona kila nikikaa nikiangalia hii hali ya sasa hivi, na hasa nikifikiria timbwili la Bi Moza kule, naona kiza kabisa. Naona hali si shwari, si shwari haswa. Kwa hiyo mimi naona bora nianze kuwapangilia, kuwagawia mali tulizochuma hizi. Kila mmoja afe na chake.
Sawa mume wangu.
Kwa hiyo mimi naona ukae we na mwanao hapo, mjadili, mfikiri, lakini maamuzi yangu mimi ni hayo. Bora tu niwagawie kabisa mapema. Au mamangu Selina unasemaje?
Sawa baba, haina shida.
Maana naona da ule mziki wa mamako mdogo ule, maana kile hatari ile. Lakini mwenyewe napenda kweli matara, lakini pale nimeblow. Hapo hey, Bi Moza, Bi Moza kweli. Haya ni hayo tu. Haya mimi naenda kule sasa, na naenda najadiliana naye kama vipi basi tutajua.
Sawa mume wangu.
Naye atakavyonijibu tajua kama kesho, kesho kutwa au nitapanga ili niwagawie, maana sio kugawana, niwagawie.
Sawa.
Haya mke wangu, acha mimi niende kule. Mwanangu Twiga,
Abe.
mwanangu nimekuweka hapa we na mamako. Nataka niwaambie kitu ambacho muhimu sana. Mke wangu unisikilize sana, unizingatie sana. Kwa hatua hii tuliofikia na jinsi tulivyo hivi sasa na muda tulioishi, mimi nimeamua kwamba sasa niwagawie mali tulizochuma hizi. Mke wangu, wewe Bi Moza uwe na watoto wako, Twiga huyo kama kufa ufe naye, kudhulumu mdhulumu mwanao tena Twiga.
Bwana we, afadhali ugawe kila mtu afe na chake. Na bora unavyofanya hivyo itakuwa vizuri sana.
Twiga mwanangu, angalia. Ulisi huu sio wa kulisi. Ulisi hela, ulisi majengo kama hivi ninavyoalisisha. Lakini mdomo huu wa mamako huu, mdomo huu usiulisi, umesikia? Mdomo usiulisi.
Kwa hiyo mimi ndo nitachukua mdomo wangu nimbandike yeye au?
Hey.
Eh?
Hii shida hii.
Kwa mimi na wewe mwenye kumlisi huu mdomo nani?
Twiga kazi. Sasa hii sehemu si ndio kwa nashukuru. Wewe ushawahi kusikia wangapi wanagawa mirasi mapema kabisa? Nimpendeje mamako mimi?
Bwana milasi hata kwa babangu nimepata, na wewe gawa, manake hiyo haki yangu. Gawa.
Kwa mdomo wako nitakupa shimo la choo alafu usije kulalamika.
Haki yangu. Jaribu, nataka nikuone. Nataka nikuone.
Pasipo kunizalia watoto kama hivyo Twiga mwanangu.
Mwogope.
Wale mimi ningekupa shimo la choo kwambia ulisi wako huu.
Wala usubutu kwanza. Usitaki kunichanganya kabisa. Usubutu. Na wala usiongee, usirudie tena kurudia kuongea maneno hayo. Unanianza hivyo. Unaanza hivyo. Hivi nyinyi mna tabia ya kunichokoza. Mimi nikisema mnaniambia mimi mjeuri.
Bana we. Subiri siku ifike nitasema ili niwagawie. Hayo maneno yako mengine yakizidi nitagaili mimi. Oh.
Unagaili nini?
Haya.
Ugawe. Mimi Kutaka ugawe hata leo. Gawa.
Lazima.
Gawa, kila mtu afe na chake.
Sitaki sasa, sitaki.
Utagawa.
Familia yangu kama nilivyo wapa tetesi kipindi cha nyuma kwamba tutakutana kwa ajili ya ugawaji wa mali. Sasa leo tumekusanyika hapa kwa ajili hiyo, si jambo lingine. Bi mkubwa, ile nyumba ya Masaki tuliyopangisha wazungu ile kuanzia sasa ni mali yako. Na lile shamba eka 50 kule Kiwango pia vile vile kuanzia sasa ni mali yako, pamoja na kile kiwanja tunachouza milioni 50 nayo ni mali yako pia, pamoja na hii nyumba unayoishi ni mali yako wewe pamoja na watoto wako. Sawa? Sema asante basi.
Asante.
Bi Moza, ile nyumba unayoishi ni mali yako kuanzia sasa, pamoja na lile banda la kuku pale mbele, ile pia ni mali yako.
We mzee, ishi hapo hapo. Ukanigie banda la kuku mimi? Mimi unipe banda la kuku mimi? Mimi mkeo. Umenioa kwa ndoa halali kabisa, mimi sio kimada. Ukanipe banda la kuku, nimekuzalia watoto wote, naishi na wewe. Yaani wewe nakupikia, nakufulia, nafanya vyote vinavyotakiwa kumfanyia mume, alafu ukanipe banda la kuku mimi haiwezekani.
Ndio maana nimekupa kwa sababu wewe ni mke wangu. Usingekuwa mke wangu nisingekupa.
Mamdogo, inatosha. Mbona unakuwa una shukrani we mama? Si ushukuru hata hicho kidogo ulichopewa. Hizi mali umezikuta kachuma mama yangu.
We, funga domo lako. Mambo ya mke na mume wewe unaingilia wewe, bado mtoto mdogo, yanakuhusu nini? Yanakuhusu nini?
Selina, huyo ni mama yako. Achana naye. Huyo nitamalizana naye mimi, sio wewe.
Utamalizana na mimi nini? Siwezi kukubali. Wewe utanipaje mimi banda la kuku? Unanipa mimi banda la kuku? Mke wako umempendelea, umempa vitu vingi bi mkubwa. Mimi unanipa banda, sitaki. Nimeshasema sitaki.
Ndio saizi yako na ndo nishakupa hivyo.
Huwezi kunipa banda la kuku. Yaani nakwambia sitaki, na kikao chenyewe sikai. Utanipaje mimi banda la kuku? Ukanipa mimi banda la kuku? Nenda zako huko wewe.
Ndio nishakupa hivyo.
Nenda bwana we, uwe na shukrani. Hizi mali kachuma mama yangu umezikuta leo unaleta mdomo.
Twiga, Selina, yule ni mama yako kama nilivyokueleza mwanangu. Tulia, nitamalizana naye mimi. Twiga, Selina, umeona Twiga ni mdogo wako.
Beba.
Sawa? Mumtunze tena. Nasema ile nyumba ya ile Masaki tuliopangisha wale wazungu, naye pia Twiga kwenye mgao yumo, pamoja na lile shamba eka 50 kule Kiwango kule, mumpe eka 20 Twiga, ila msimwambie mama yake hivi, atakuja kumdhulumu Twiga. Twiga, nakwambia tena, usilisi mdomo ule wa mama yako mbaya, utakuadhiri. Umenielewa vizuri?
Mama, nakusikiliza.
Mganga, mimi nimekuja nina shida. Mume wangu ametugaia mali, lakini mimi kanipa mali ndogo. Sasa mimi nataka dawa awe karibu na mimi ili aniongeze mali.
Kwa hiyo wewe unatakaje nimfanye nini?
Mimi nataka dawa tu ya kumbadilisha akili awe karibu na mimi ili aniongeze mali, niwe na mali nyingi.
Hilo limeisha mama. Subiri nifanye kazi yangu.
Ya kelele.
Shika. Umeiona hiyo dawa?
Ndiyo nimeiona.
Hiyo dawa utaenda kumwekea mume wako kwenye chakula.
Sawa.
Na chakula utachomwekea hiyo dawa, wewe usiguse kula.
Sawa.
Hiyo dawa itaenda kumbadilisha akili na atafanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Maana yake utapata mali nyingi sana na atakusikiliza kila unachosema. Yeye atakuwa chini, wewe utakuwa juu.
Ndiyo nimekuelewa.
Unaweza ukaenda.
Haya, asante.
Chakula kinapoa.
Mke bwana wewe uking'ang'ania kitu wewe. Yaani uking'ang'ania kitu basi unang'ang'ania moja kwa moja. Mimi nikwambia mimi kangu nishakula hotelini.
Njoo bwana, kaa pale ule tukalale. Mimi nimekula muda, wewe hujala mpaka saa hizi. Chakula napika kingi cha nini kama hutaki kula?
Alafu umepika ubwabwa mwingi. Lakini umenona huko.
Kaa basi ule.
Kangu nayo kwa kupika bwana. Mimi nilikuwa nishakula.
Sasa ukila huko ndo umekula nyumbani. Kwa hiyo mimi chakula cha nyumbani napika kila siku, nitakuwa nakula peke yangu na ule. Kila siku nitakuwa napika nakula peke yangu.
Basi sini shakuja mke wangu.
Ndio hivyo ule.
Shakuja mke wangu.
Si unaona hivyo unakula. Ulikuwa unasema umeshiba umekula hotelini.
Kama Mungu nimekula hotelini mimi. Lakini kwa sababu najua jinsi unavyopika, ndio maana yako kitamu.
Ndio ule sasa.
Yeah.
Kula tukalale bwana. Saa hizi usiku umeenda.
Haya mke wangu. Ndio maana nimetoka msaki kukudharau. Nakupenda mke wangu.
Asante.
Ninataka kuwa bi moja.
Nini? Vipi?
Bwana tumbo linauma. Nipe maji bwana.
Tumbo inauma?
Nipe maji.
Kwani mchana ulikula nini? Ulikula nini?
Nipe maji ya kunywa, tumbo linaniuma. Tumbo linaniuma.
Haya hapa mama. Mume wangu. Vipi kwani?
Kumeweka nini mwe?
Kwani imekuwaje? Tumbo linaumaje kwani eh?
Twiga mwanangu. Twiga tumbo.
Basi mume wangu, kwani imekuwaje? Basi mume wangu. Basi mume wangu, kwani imekuwaje? Tumbo linaumaje kwani? Eh? Kwani imekuwaje? Eh? Mume wangu, mume wangu nyanyuka. Mume wangu nyanyuka. Mume wangu nyanyuka.
Jamani, mkuiteni hapa kikao cha ghafla tu. Msiba ushaisha, mambo yaende vizuri. Mimi naomba tuishi kwa amani, kwa sababu mwanangu ashatangulia mbele ya haki, Mungu kampenda zaidi, haina shida. Kama mali kagaa mwenyewe kabla hajafa, na hii alipata hicho cha kwake.
We mzee, ishi hapo hapo. Nilikataa tangia marehemu mume wangu yuko hai. Siku alogawa mali nilikataa, sikuridhika na ugawaji wake. Mimi mke halali ukumbuke, sio kimada mimi. Mnagawa mali, mwenzangu mmempa mali nyingi, mimi mnanigawa mali kidogo. Sitokubali nakwambia. Yaani hili silikubali.
Mamdogo, mbona unakuwa mkorofi hivyo? Hata 40 haijaisha.
Wewe funga bakuli lako kabisa. Yaani wewe unaingilia ingilia, una kielele sana cha kutaka kuingilia maneno ya watu wazima, yanakuhusu nini? Tena ukome nakwambia. Na ninasema hivi sasa, nakwambieni kama mlikuwa mjui mjue. Sitokubali na ugawaji wenu. Mkitaka vunjeni tugawe tena upya. Vinginevyo sitaki, sichukui chochote na sikai kwenye kikao chenu.
Marehemu kashagaa vile vile, hapa kibiliki chochote mwenyewe kashakufa, sisi tunaacha vile vile, alipata hicho hicho.
Siko radhi. Mimi siko radhi na sikubali. Sikubali. Kwa nini? Kwa nini mnipe hivyo hivyo? Wewe ungekupa ungeridhika. Sitaki na naondoka.
Nenda!
Sikai kikao chenu.
Ndio nenda, tuachilie kikao chetu, wewe nenda. Mwangalie, wewe ulichelewa kwenda kwa mwisho wewe. Huyu alidemento huyu, akatiko mdogo huyu.
Babu, umeona mkweo alivyokuwa mkorofi? Leo umeshuhudia mwenyewe.
Huyu anamtaka sana huyu. Huyu. Aende, aende. Kiko vile vile, kila tunamaliza vile vile. Kikao kimeisha hapa. Kila afanye mambo yake, tusubiri tu 40. Jinga tupu.
Mama, mbona unapenda kunitia aibu? Kwa nini unachopewa riziki? Umekuwa mtu gani wewe? Una tabia mbaya.
Nakutia aibu nimejinyea au? Tabia mbaya kudai haki yangu ndo tabia mbaya? Kwa hiyo unataka ninyamaze kimya? Nitalizika na nini? Yaani wewe unasema kabisa riziki unachopewa nalizika na nini? Kwa ile banda la kuku au lile banda lile? Yaani mmegawana mali huko zamani, mmepewa zote. Mimi ndo kunipa lile banda na ile banda la kuku, alafu nikae nilizike. Hivyo una akili kweli wewe? Ungekuwa ungekubali? Siwezi kulizika kwa kunigea vitu kama hivi. Na ninakwambia tena, kama mtasimama kugawa tena hizi mali, atakufa mtu.
Mama, unachokifanya sio kizuri. Unatia aibu.
Muone kwanza. Eti hiyo sio sawa. Sio sawa nikakupa ungekubali. Wewe mjinga nini? Kwa hiyo mimi niache kufuatilia mali, niongezwe ulisi hapa. Unataka nikae kimya utanihudumia wewe? Mjinga kweli wewe. Mimi nitafuatilia na sitoacha. Mume wangu nimemkosa, mali nizipate. Yaani sikubali mpaka kieleweke. Nyinyi mnafanya kunichezea mimi. Tena sasa hivi mimi nitakuwa wa moto kuliko pale. Nyie subiri nitaonyesheni kazi. Na mziki huo hauwezi mtu. Mazali mwenyewe kaushindwa mpaka anakufa. Sasa hizi nyie ndo yani mtanikoga.
Mganga, nimekuja hapa kuchunguza kuhusiana na kifo cha marehemu kakaangu, maana ni kifo cha kutatanisha sana, ndio kilichonileta hapa.
Ni kweli kakako amekufa katika kifo cha kutatanisha, na aliyehusika ni bi mdogo kwa sababu ya tamaa za mali. Alienda kwa mganga na mganga akampa dawa. Dawa hiyo ilikuwa inasababisha mume wake ampe mali nyingi, lakini dawa ile ikaleta matatizo kwa mume wake. Alimwekea kwenye chakula na akasababisha umauti wa mume wake. Huo ndio ukweli.
Ah, basi sawa.
Mzee bwana, nimekuita hapa kuhusiana na swala la kifo cha marehemu kakaangu. Kifo cha kakaangu kimekuwa ni kifo cha kutatanisha sana. Sijakubali, ikabidi niende kwa mtaalamu, yani mganga. Nilipofika pale nikawa nachunguza kuhusiana na kifo cha marehemu kakaangu. Majibu niliyoyapata kwa mtaalamu ni kwamba kifo chake kimesababishwa na bi mdogo, yani mke wake mdogo. Kiukweli nilisikitika sana. Ndio maana nikatoka zangu kwa mganga mpaka hapa. Nimekuita ili nije nikuhadisie.
Ndio maana bi mdogo kwenye kikao alikuwa mkali sana. Akakurupuka akaondoka. Kumbe tukio kafanya yeye. Yeye kamtanguliza mwanangu mbele ya haki. Sasa mimi atanitambua. Atanijua mimi kama mzee Chaku. Namfuata huko huko. Anijue mimi nani. Siwezi bwana katangulia vile mdogo bado mbichi. Haiwezekani. Kamtanguliza bado mdogo sana. Bado anataka kufanya maisha. Kamtanguliza mapema kwa sababu ya mali. Atanitambua, atanijua mimi nani. Kama Mzalamu au sio Mzalamu. Naenda huko huko.
Mwangalie sura ilivyokuwa mbaya. Ulikuwa unajua mimi nitakuwa sijui. Una roho mbaya mpaka leo. Wewe kwa mali za ulisi, eh? Umemtanguliza mwanangu, katangulia. Ameaga dunia kwa ajili yako. Kwa mambo ya kijingajinga haya, kugombania mali. Wewe una akili kweli wewe? Sasa nakwambia mimi nishajua, na wewe utatangulia mbele ya haki. Kama wewe katangulia na utatangulia. Utakuwa unatamaji wewe. Kula leki mwana mtoka pabaya wewe. Utananga sana na bado. Mwangalie una roho mbaya wewe kama nyoka. Utakufa. Na mimi kaujafa sio mzee chako kutoka mwana Lumango, mzalamu wa chole. Utaona. Pumbavu wewe.
Kazi ninayo. Mungu wangu, kazi ninayo. Kama huyu mzee kashajua. Kwanza kajuaje? Huyu mzee kajuaje? Mbona hili swali linanichanganya? Siri ilikuwa watu wawili tu, yeye kajua vipi? Wacha nifanye maarifa nikajua vya kumfanya huyu mzee. Siwezi kumwacha. Siwezi kumwacha kabisa. Wacha ili nilifanyie kazi. Huu mdomo wake umezidi. Nitazalilika sasa hivi.
Selina mwanangu,
Be mama.
mimi nashindwa kuelewa. Siku babako anagawa mali, nashangaa kufika usiku amefariki. Na kinachonishangaza sana, kabla 40 Bi Moza anakuja kudai mirasi. Yaani kitu hicho mimi kinanishangaza sana na kinanipa mawazo mwanangu. Sielewi.
Mama, kusema ukweli mimi naumia sana juu ya kifo cha baba. Sielewi nini kimemkuta baba yangu. Ni ghafla mno. Kinachoniuma zaidi mama ni kuhusu huyu mama mdogo. Kila nikitafakari nakosa majibu. Hivi ni mwanamke wa aina gani mwenye roho mbaya? Mwanamke asiyekuwa na utu. Muda wote yeye anawaza mali tu. Hajalizika na hicho kidogo alichopewa. Na wakati mali nyingi umechuma wewe mama wangu. Kusema kweli mimi naumia sana. Sipo tayari kukuona unanyanyasika mama wangu. Sipo tayari kukuona mama unapata shida. Inatosha. Mama mdogo muda wote anakutamkia maneno mabaya na kuchukia. Sipo tayari mama. Nitapambana naye mama mdogo. Usilie mama wangu.
Mwanangu, babako kashaniacha kwenye kipindi kigumu. Sielewi hadi sasa hivi nifanye nini?
Mama, nipo kwa ajili yako. Nitakulinda mama. Najua mbele yetu tuna vita kubwa. Tuna vita ya live. Mama mdogo anakuandama sana wewe. Sijui lengo lake nini. Lakini mimi nitakutetea mama, nipo kwa ajili yako. Mama, unanielewa? Nyamaza, usilie mama. Naumia mimi mwanao.
Mwanangu Selina, nishakuwa na kipindi kigumu. Bi Moza anapofanya, sijui nifanye nini.
Mama, nimeshakwambia huu sio wakati wa kulia. Huu ni wakati wa kufuta machozi. Tuangalie yanayofuata. Nipo kwa ajili yako. Narudia tena mama, nitakulinda. Mama.
Mwanangu.
Nakusikiliza mama.
Mganga, ile siri imegundulika. Sasa mimi nashangaa kuna mtu kajua. Baba mkwe wangu kajua. Nashangaa amejuaje wakati lile jambo unalijua wewe na mimi. Nataka uniangalizie ili nijue.
Kwa nini wale wamejua? Ilikuwaje mpaka wamejua? Wakati mimi sijamwambia mtu yoyote.
Kuna shemeji yako anaitwa Momo.
Ndiyo mganga.
Alienda kwa mganga ili kutaka kujua, maana alikuwa na wasiwasi na kifo cha kaka yake. Mganga akamwambia alohusika na iko kifo ni shemeji yako, ndio kamuua kaka yako. Tena aligewa dawa na kumwekea kwenye chakula, ndio mauti ukamfika kaka yako.
Kwa hiyo kumbe ndo maana wamejua. Sasa mganga, bado naomba unisaidie kingine. Mimi nataka yule mzee tumfyeke, maanake yule ana mdomo mdomo sana. Hataweza kuvumilia kulinyamazia ili bila kusema. Naomba unisaidie mganga.
Una ujasiri.
Ndiyo.
Basi hiyo ni kazi ndogo tu, naweza nikaimaliza.
Sawa mganga.
Baba! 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 Baba amka! Baba niache peke yangu mimi. Baba kaka ameondoka na ameondoka. Baba, kaka yangu ameondoka na wewe umeondoka. Mnaniacha peke yangu baba. Baba. Baba, baba siwezi kukubali niache peke yangu. Siwezi kukubali kabisa.
Fatuma mdogo wangu, kusema kweli mi bado nafikiria sana kuhusu kifo cha baba. Kifo cha baba ni cha kutatanisha sana. Yaani mimi muda wote nakaa nawaza, kwa nini kilimkuta baba? Mbona ni ghafla hivyo? Ni mapema mno katuacha. Alafu cha kushangaza zaidi, hata mwezi haujaisha babu naye amefariki. Familia yetu imekumbwa na nini mdogo wangu?
Dada, mimi mwenyewe nawaza ila nakosa majibu.
Mdogo wangu, nisikilize nikwambie. Mimi na wewe ni mtu na mdogo wake. Tunachotakiwa, tutakiwa tushikamane, tupendane mdogo wangu. Mimi nakuomba uniheshimu na mimi nitakuheshimu kama mdogo wangu. Si unaona mama mdogo alivyokuwa mshari? Usiwe kama mama mdogo. Mimi na wewe tupendane, tushirikiane. Ukiwa na tatizo niambie, mimi ni dada yako. Na nielewa mdogo wangu?
Sawa dada, nimekuelewa.
Nashukuru kwa kunielewa mdogo wangu.
Yaani wewe siri uliokuwa nayo inanihusu mimi na mume wangu, uendelee kubaki nayo wewe. Maana hakuna mtu mwingine anayejua zaidi ya wewe na mimi. Na hiyo siri ukiitoa, utamfuata baba yako.
Sikiliza.
Mganga, mimi nimekuja nina shida. Nataka uniangalizie baba yangu na babu yangu. Maana vifo vyao vya kutatanisha sana. Hata sielewi. Naomba uniangalizie.
Weka kiasi chochote hapo chini. Ni kweli kabisa. Mama yako alienda kwa mganga ili aweze kupata mali nyingi. Akagewa dawa, akaenda kumwekea baba yako katika chakula. Ndio mauti ulipomfika. Pia alimuua babu yako kwa sababu alikuwa anajua siri yake. Ndio maana akaamua kumuua. Huo ndio ukweli niliouona hapa katika ramli yangu. Si umenielewa?
Nimekuelewa mganga.
Una lingine? Basi unaweza ukaenda.
Mama, nishajua kila kitu. Kwamba wewe umeenda kwa mganga upewe dawa ili upate mali nyingi. Alafu ukachukua dawa ukamwekea baba kwenye chakula. Ukaona haitoshi, umuue na babu. Kuanzia leo sipo upande wako tena. Na mimi sio mwanao. Najisikia hata aibu kukuita mama mbele za watu. Hivi wewe ni mama yangu kweli? Eh? Na kuanzia leo hii naondoka. Hutoniona tena.
Nishaumbuka. Haya maneno mtoto kayajuaje? Kayajuaje haya yote? Nani kamwambia? Yote anayoongea kweli, nani kayajua? Mpaka anamwambia huyu mtoto, mbona nimeumbuka kiasi hichi? Hapa inabidi sasa nifanye maarifa. Nifanye maarifa haya niwafunge mdomo wote wanaosema. Maanake kama huyu kasema siwezi kujua kamwambia nani na nani. Mtoto ataniharibia huyu, mtoto ataniharibia hapa, patachafuka, hali ya hewa itachafuka sasa hivi. Wacha na mimi nifanye maarifa ili mradi nifunge mdomo wake, yasizidi kutapakaa ya maneno, itakuwa balaa.
Nakusikiliza Bimoza.
Yaani mimi nimekuja limezuka lingine jipya kuliko hata lile. Kila siku yanakuja mambo mengine. Mwanangu Fatuma kajua mambo yote yaliyotokea na kanihadisia. Sio kama nimesikia kwa mtu, kanihadisia yeye mwenyewe kwa mdomo wake. Hapo ndo nilipochoka. Najiuliza amejuaje? Nani kamwambia? Kitendo kama hichi kimenishtua sana. Nikaona wacha nirudi kwako, nije nikuletee hizi habari. Yule mtoto amejuaje? Na ananihadisia mpaka umemuua baba. Yaani nimechoka, hata sijui nifanye nini. Nikasema wacha nije.
Ni kweli mwanao alienda kwa mganga Akaambiwa kila kitu kuhusu mambo yako yote ulikuwa unayafanya, kwa siri yako yote iko hadharani.
Sasa naomba unisaidie. Naomba msaada wako. Mimi sitaki mwanangu amwambie mtu yoyote. Mimi nataka mwanangu mazali kajua yeye, basi siri iwe ya kwake tu. Asiwezi tena kuongea. Naomba umfunge ule mdomo wake.
Lakini ninavyoona anaonekana mpaka sasa hajatoa hiyo siri, kabaki naye kwenye moyo wake.
Safi. Sasa naomba umfunge kabla hajasema. Isije kuwa baadaye tena anasema. Hebu fanya sasa hivi.
Bimoza, hilo limeisha. Wacha nifanye kazi yangu.
Fanya leo, fanya sasa hivi.
Bimoza, kazi yako imeisha.
Sawa, afadhali maanake sasa nitaishi kwa amani. Kama umeweza kumfunga mdomo mtoto, bora mimi nitaishi kwa amani sasa hivi.
Subiri matokeo.
Asante.
Dada pamoja na mama mkubwa. Leo nimeenda kwa mganga.
Fatuma. Fatuma.
Fatuma.
Fatuma. Fatuma. Fatuma. Fatuma.
Fatuma.
Fatuma, kwa nini kimemkuta? Fatuma.
Fatuma. Fatuma.
Mama, kwa nini kimemkuta?
Sielewi mwanangu, kwani vipi?
Fatuma.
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 Fatuma. Fatuma.
Fatuma.
Fatuma.
Fatuma.
Amka mdogo wangu.
Fatuma.
Mama.
Kwani alikuwa na homa?
Sijui.
Fatuma.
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 Mmemfanya nini mwanangu mpaka kafikia hali hii? Angalia mwanangu alivyo sasa. Mshaanza mambo yenu ya Kiswahili Swahili.
Mama mdogo, sisi hatujamfanya kitu chochote. Tulikuwa tunaongea vizuri tu, lakini ghafla ikamkuta hali kama hiyo.
Sasa nakwambia ni hivi, mwanangu mimi msimpeleke hospitali na wala msimpe dawa yoyote, wala msimpeleke kwa mganga yoyote. Mwanangu nitamtibia mwenyewe. Sasa naondoka mimi. Ole wenu mfanye tofauti na ninavyoagiza ndo mtanitambua.
Anatukataza huyu mtoto asiende hospitali kwa sababu gani? Tusimtibie. Au anajua alichomfanya? Hivyo ana akili kweli yule kutukataza sisi tusimhudumie huyu mtoto?
Mama, hebu naomba tuliache kwanza hili.
Kwa hiyo mamake kasemaje kuhusiana na hili tatizo?
Mama mdogo kasema hivi, tusimhangaikie. Ili swala atalishughulikia yeye mwenyewe.
I see. Sawa. Lakini shemeji pamoja na mwanangu, leo kuna siri nataka niwaambie. Na siri hiyo hajui mtu aina yoyote tofauti na mimi. Bwana mkubwa kakangu mimi alikuwa na mtoto wa nje. Na mtoto huyo yupo na ninamjua kabisa.
Sasa huyo mtoto mlete tumuone.
Ah, sawa, haina shida. Mimi swala la kumleta mtoto namleta.
Sawa.
Ngoja nikamleta.
Mama, mbona unakubali haraka? Una uhakika gani kama mtoto ni wa baba?
Mwanangu, usiwe na wasiwasi, mwache akamlete ili mradi tumuone. Utakataaje kabla hujamuona?
Mama, nimekuja kumwangalia Fatuma maana nimesikia anaumwa. Vipi, anaendeleaje?
Kwa hiyo umekuja tu ndo mama, nimekuja kumwangalia Fatuma. Kwa hiyo mimi hapa huwezi kunisalimia. Eh? Huyo Fatuma utamjuaje hali yake bila kunisalimia mimi? Yaani unakuja hodi hakuna, salamu hakuna, unaanza kumuulizia Fatuma. Ili iweje? Kwa Fatuma ndugu yako sana kuliko mimi. Eh? Sasa ndio hujamkuta Fatuma, umenikuta mimi. Haya, hali yake inakuhusu nini? Hali yake Fatuma wewe inakuhusu nini? Kaamka vizuri, kaamka vibaya, anaumwa, yanakuhusu nini? Wewe ndio unampa dawa? Ndio unampeleka hospitali? Ndugu yako yule? Nakuuliza, wewe ni mbea. Tumeshakujua. Hapo umekaa unatafuta la kulitafuta ili ukaseme ndio umekuja hapo kuleta kutafuta mwandishi wa habari ili ukasimulie vizuri. Sasa hapa upate habari yoyote. Hapa upate habari yoyote, ulivyokuja ndio utakavyoondoka. Achana na Fatuma. Kama kweli wewe unampenda Fatuma, kamsubirie barabarani ndio umuulize hali yake, sio hapa. Upo?
Lakini mimi sijaja kwa ubaya, nimekuja tu kumuulizia rafiki yangu maana nimesikia anaumwa. Basi asiwe mambo mengi, samahani mamangu kama nitakuwa nimekukera.
Hujaja kwa baya ndio bila salamu. Ungekuja kwa uzuri ungesalimia. Mazali umekuja hujasalimia, yani unamtaka Fatuma, kamsubiri barabarani nimekwambia. Umesikia? Habari za Fatuma wewe zinakuhusu nini?
Kama nilivyowaambia, naenda kumchukua mtoto. Mtoto mwenyewe ndo huyu hapa. Anaitwa Minele. Minele, huyu hapa dada yako anaitwa Selina, na huyu hapa mama yako. Sawa?
Mama, mimi naona hii ni damu yetu. Maana naona ni kopi ya marehemu baba kabisa. Kwa sababu yeye mwenyewe kipindi yupo hai hajawahi kutuambia kama ana mtoto nje. Kwa hiyo haina haja ya kuendelea kudiscuss sana. Mimi nilikuwa naomba huyu mtoto mama tuishi naye hapa hapa nyumbani, au unasemaje?
Sawa, haina shida.
Basi sawa, ataendelea kuishi hapa nyumbani. Minele, karibu nyumbani hapa.
Dada, kwani alolala pale ni nani?
Yule aliyelala pale ni dada yako, naye mtoto wa marehemu baba, lakini anaumwa kama hivyo unavyomuona hali yake mbaya sana.
Sawa, basi nipeleke kwenye kaburi la baba.
Haina shida, tuondoke. Minele, hili ndo kaburi la baba. Hapa ndo baba amepumzishwa. Mbona umechota mchanga?
Usijali, utajua kila kitu kinachoendelea. Tuondoke.
Ya dakika 30 ataamka, na akiamka asiongee chochote anachotaka kuongea.
Sawa.
Sawa. Minele, mimi ni dada yako. Sasa nataka nikuulize maswali na naomba uniambie ukweli leo. Umetuambia kuwa utamponyesha Fatuma, atarudi katika hali yake baada ya dakika 30, na kishapona asiongee chochote. Haya, tumeenda kule makaburini, umechota mchanga kwenye kaburi la baba. Sasa naomba uniambie unamaanisha nini?
Dada, nipeleke kwa mama mwingine kwanza.
Mama mdogo, huyu hapa anaitwa Minele, ni mtoto wa marehemu baba. Alikuja baba mdogo hapo nyumbani akatuambia kwamba marehemu baba alikuwa na mtoto nje ambaye ndio huyu hapa. Hata mimi mwenyewe sikuamini. Ilibidi baba mdogo mtoto amlete paka nyumbani. Wewe ukimwangalia kama hivi unavyomuona anafanana na marehemu baba. Ni damu yetu. Kwa hiyo sisi tuliamua mtoto aendelee kuishi pale nyumbani. Na ndio maana nimemleta kutambulisha kwako hapa.
Sasa kwa vile nyinyi mmeamua, si mshaamua, mimi ananihusu nini? Mimi ananihusu nini? Nyinyi si mshaamua? Sasa ukimleta kumtambulisha kwangu ndio ifanyeje sasa? Babako sikashakufa. Mnatakaje sasa? Nimchangie mali au? Si mshampokea ndo ndugu yenu sasa mkae naye.
Mama, tubu mambo yako yote uliyofanya, bila hivyo nitakudhalilisha. Dada, tuondoke.
Haya, sijui yepi tena Mungu wangu. Sijui mambo gani ya kila siku visanga, yani mambo hayaishi. Mali kidogo mnigee mimi. Aya, na familia mniletee mimi. Mnachotaka nini? Au wanataka waninyang'anye hawa na hilo banda la kuku lenyewe ndilopewa. Hata siwaelewi, na yule naye anashadadia kabisa. Eti kopi ya marehemu baba. Sasa kama kopi umeona marehemu babako si ndo ndugu yako, babako akutafutia. Si ndo ndugu yako kae naye. Mimi ananihusu mimi ndugu yangu nimezaliwa naye wewe. Kuleta ujinga tu. Anajifanya kama hajitambui. Wewe subiri tu. Na wao nitawafanyia maarifa sasa hivi. Mimi sicheleweshi sasa, sitaki masiara kabisa. Nawaangalia. Wakianza mambo yao na wenyewe nawafanyia maarifa.
Pole mwanangu.
Asante.
Hilo unalotaka kuongea usiongee.
Kwa nini mama mkubwa? Kwa nini nisiongee ukweli?
Naomba nisikilize mimi mamako, sitaki uongee.
Sawa. Sitaongea.
Mpaka sasa hivi mimi sikuelewi. Kwanza naona unanichanganya tu. Umemwambia mama mdogo akatubu makosa yake aliyoyafanya. Una maana gani? Alafu wewe ni mtoto mdogo sana. Yule ni mama yako, unatakiwa kumheshimu Minele. Naomba uniambie una maana gani?
Dada, muda hujafika na ukifika utajua kila kitu, tuondoke.
Nakusikiliza. Unajipya gani leo?
Mwenzangu, mimi nina mambo mazito. Yaani kila siku linajitokeza jambo jipya mpaka nachanganyikiwa. Yaani hapa kichwa changu naona kama nimebebeshwa mzigo. Tena mzigo juu ya mzigo. Yaani kaja Selina nyumbani kwangu. Alivyokuja kuna kitoto kaja nacho. Wananisalimia, ananiambia huyu mtoto wa marehemu baba. Mimi nikaanza kumsema kama kawaida. Baadaye mtoto anajibu eti ananiambia mimi tubu yote uliyoyafanya. Yuko serious. Nikasema hili nalo neno silielewi, ngoja niende kwa mganga nikaangalie huyu mtoto kwa nini kaniambia maneno kama hayo mimi. Kwa nini huyu mtoto? Nimejiuliza sana, mwisho wake nikaona bora nije niangalizie, nataka kujua kwa nini mtoto aniambie maneno mazito kama hayo mimi.
Sawa. Temoza. Nachokiona hapa, yule mtoto ana nguvu tena kubwa sana.
Mganga, unasema kweli?
Na kingine, anajua kila kitu ulichokifanya.
Itakuwaje sasa?
Na hivi ninavyokuambia, amemponesha mtoto wako, amepona kabisa, amerudi kuwa sawa kama zamani.
Unataka kuniambia Fatuma kapona? Sasa nafanyaje sasa mimi? Nafanyaje mganga? Naomba msaada wako. Naomba nisaidie, mimi nitafanyaje?
Nachotaka kukusaidia. Umeiona hiyo dawa?
Ndio.
Hiyo dawa utaenda kumwaga kwenye uwanja anapoishi yule mtoto. So umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Na kila kitu kitaisha.
Sawa, lakini naenda kuifanya leo leo.
Usikosee hata sharti moja nilikwambia. Maana yule mtoto ana nguvu kubwa sana. Kama ukienda tofauti, kitachokukuta usije kunilaumu.
Fatuma.
Abe dada.
Huyu hapa ni mdogo wetu anaitwa Minele, ni mtoto wa marehemu baba. Alikuja baba mdogo hapa akatukuta mimi na mama. Akatuambia kwamba marehemu baba alikuwa na mtoto nje ambaye ndio huyu hapa. Kama unavyoona ni kopi ya baba. Hatukuwa na haja ya kuendelea kudiscuss sana kwa sababu yeye mwenyewe kipindi yuko hai hakuwahi kusema kuhusu hili. Kwa hiyo sisi tuliamua endelee kuishi hapa hapa tuishi naye.
Sawa dada.
Kwa hiyo nakuomba umpende mdogo wangu.
Dada.
Sawa dada, usijali kuhusu hilo.
Dada, nakuja mara moja. Najua umetoka kwa mganga.
Umepewa dawa ya kunizuru mimi. Hiyo dawa uirudishe au uitupe.
Umesema kweli. Kweli kabisa, hujakosea. Na mimi nilivyokuona hapo tu nimejua kama maloloso yameanza. Kumekucha tena. Jingine jipya unalianza. Sasa hiyo dawa nitupe wewe na kuhusu nini? Kweli nimeenda kwa mganga na dawa nimepewa hii hapa. Na kuitupa situpi. Ulikotoka huko ukaja kuingilia mambo yangu yanakuhusu nini? Wewe unajua mimi natafuta nini? Mali ndo ninazozitafuta na nimeanza kuzitafuta siku nyingi. Mume nimekosa na mali nikose, nani kasema? Tena uniache. Dawa hii naenda kufanya na nitawazuru wote, na ukifanya masiara naanza na wewe kweli. Yaani wewe acha kabisa kunifuatilia mimi wewe.
Mama, mdogo huyo hapa anakuja.
Mama. Mama.
Mama mdogo.
Mama.
Mama mdogo.
Mama. Mama.
Mama mdogo. Mama mdogo. Mama.
Bimoza.
Mama mdogo.
Bimoza.
Mama mdogo. Mama mdogo.
Nini tena?
Mama mdogo amka.
Bimoza.
Mama.
Mama. Mama. Mama, umebeba nini tena?
Jamani, ninavyoona huu ugonjwa sio wa hospitali, huu wa upande mwingine.
Mama, kama huu ugonjwa ni upande mwingine, mimi nilikuwa naona tumbebe mgonjwa tumpeleke kwa mganga, au tumchukue mganga tumlete hapa tuje kujua nini tatizo.
Hilo swala la mganga niacheni mimi, nitamleta mganga.
Sawa.
Mganga, nimekuja nina shida. Mamangu ameanguka ghafla, kwa hiyo nilikuwa naomba tuende kumwangalie.
Ba mdogo, twende nyumbani, kuna matatizo.
Matatizo gani tena? Si uniambie hapa hapa mpaka niende kule?
We twende, utajua kwa huko.
Ah, tangulia twende basi.
Mama,
Be.
ili tatizo ni kubwa sana, inabidi nikachukua vifaa ili niweze kuja kumshughulikia wa mgonjwa.
ili arudi katika hali yake. Si mmenielewa?
Ndio.
Sawa.
Shemeji,
Be,
mtoto alinifuata nyumbani na kuniambia nyumbani kuna matatizo. Matatizo gani?
matatizo shemeji yako alianguka ghafla.
Vipi, mlimpeleka hospitali?
Ili tatizo sio la hospitali, ili tatizo la upande mwingine. Lakini tumeshamwita mganga kaja kamwangalia. Tatizo kasema kubwa, kafuatilia vifaa.
Ah. Basi sawa, ngoja tumsubiri mganga.
Daselina, nifuate mara moja.
Minele, mbona umenileta tena hapa kaburini, kuna nini?
Nimekuja kuchukua mchanga ili kwenda kumponesha mama. Mganga, toka hapo, hii kazi huiwezi. Niachie mimi, toka. Nimesema toka. Atazinduka baada ya dakika 30.
Umemuua babu yangu na umemuua baba yangu. Leo ndio siku yako ya mwisho kuliona jua.
Sikiza nikwambie, usinitishe wewe Pimbi. Wewe umenichukua na kunipeleka katikati ya jiji ya Kariakoo na kuniacha uchi wa mnyama, watu wakinitazama na kucheka. Sasa leo umeyakanyaga na umeyatimba, umejileta mwenye kibla na kuwa tena mchana kweupe na kufikia pale kwa yale majani, na hakuna mtu yote atajua kama leo nimekuwa. Kama leo ngoma nangwa, ngoma sava, utoboi hapa.
Sasa ngoja nikuonyeshe. Bimoza, sema ukweli wako wote.
Kusema ukweli, mimi ndio nilosababisha kifo cha mume wangu. Tangia siku ya kwanza alivyogawa mali, sikuridhika na ugawaji wake. Nikaenda kwa mganga, mganga akanipa dawa. Alivyonipa dawa, nikamwekea kwenye chakula, ndo mume wangu akafariki. Lakini mimi niliumia, ila nilifurahi kwa sababu nilijua ugawaji wa mali utarudia tena. Lakini nikaona baba mkwe wangu bado amesimamia msimamo ule ule wa kuninyima mimi mali. Mimi sikuridhika kwa vile nilipewa mali kidogo, na nilijitahidi kumwambia ukweli, lakini baba mkwe wangu hakunielewa. Nikarudi tena kwa mganga baada ya kuona baba mkwe kanishtukia kama mimi ndo nilomuua mwanae. Nikamuua na baba mkwe wangu. Kusema ukweli, moyo wangu ulikuwa unaniuma sana, kwa sababu nilihisi kama naonewa. Kutokana mimi niligawa mali kidogo, wenzangu waligawa mali nyingi. Nilikichukia hata kizazi changu. Nilirudi tena kwa mganga baada ya kubua baba mkwe wangu. Niliposhtukia mwanangu amejua kama mimi ndo nilomuua babu yake na baba yake, alinipa dawa nikamnyamazisha mwanangu ili asiweze kuongea, asije akasema na watu wengine, ili mimi nisiumbuke.
We mama we, nakuchukia. Shetani mkubwa, fedhuli mkubwa wewe. Kwa nini umemuua baba yangu? Namtaka baba yangu. Namtaka babu yangu. Wewe unajua jinsi gani na uchungu na baba yangu. Wewe ni mama wa aina gani?
Naombeni mnisamee.
Umepata faida gani mwanaharamu mkubwa wewe? Ulitaka kumuadi mwanao wa kumzaa Fatuma. Sidhani kama mama alikutoa tumboni mwake huyu. Alitaka kukuua. Ulitaka kumuadi mtoto mdogo huyu Minele. Angalia sasa ulivyopata aibu. Mtoto kakusaidia. Hustahili kuishi katika dunia hii. Haustahili kabisa. Nadhani ilibaki bado mimi tu na mama utuangamize. Lakini Mungu ajabu katutetea. Umeaibika mwenyewe. Ba mdogo, naomba mtoe shetani mbele yangu nisije nikamrukia nikamkata mapanga huyu. Babangu kwa aliko kaburini, kumbe alioa joka kubwa lilikuwa likiendelea kumtafuna, hatimaye limemaliza. Nakuchukia we mama. Nakuchukia sana.
Mume wangu. Utaipeleka Wewe. Hadi watoto angalia malaika wanataka kumuua. Hata muda wake bado wanataka kumkatisha maisha. Na huyu mtoto wote unataka kuwaua kwa sababu ya mali. Mume wangu. Baba mkwe wote umemuua wewe. Wewe Mungu atakupokeaje kesho wewe? Utamuona wewe Mungu kweli wewe?
We mama, hivi unajua uchungu wa mzazi wewe? Unajua uchungu wa baba? Laiti ungekuwa unajua uchungu wa mzazi, usingeweza kutuomba msamaha wote hapa. Umekaa hapa na macho yako makavu, unajifanya watu watoa machozi ya kinafiki kutuomba msamaha. Kwa nini usingeweza kumsamehe babangu? Kwa nini usingeweza kumsamehe kaka yangu? Hivi unajua kaka yangu aliniahidi nini mimi? Ulinifuata mpaka nyumbani na kunipiga mikwala mingi na kuniambia utaniua. Mwanao mwenyewe huyo hapa Fatuma aliparalyze yote kwa sababu yako. Ni kiasi gani mchawi?
Kwa vile kashatubu tumsameheni.
Siwezi kumsamehe huyo mimi. Nitamsamehe nini huyo?
We mwanamke ulaniwe kabisa yani.
MBS Studio.
Umenipa donda ndugu lisilopona. Oh, sina macho kwa kisogo siwezi ona. Oh,